Into the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
Mimi lazima tuende. Mkubwa, mimi siwezi, hakuna vile unaweza niambia huyu mtu alikuwa anajua tunaenda, alafu anaenda mahali.
Wewe.
Ah, ako wapi? Tulizane ukweli ako wapi? Tulizane tu kweli. Hakuna hadi nyamaza vile unanyamaza na unanyamaza na hatuongei.
Mimi sana nyamaza ni mimi. Unajua
Sasa wajua tulikuwa timu.
Si mambo na timu mkubwa.
Na kama tulikuwa timu tunafaa turudi huko.
Tulikuwa live kutoka jana na alikuwa anajua tunaingia live ya kuchangisha pesa ya kwe.
Labda
Sasa mpaka sasa yako wapi? Ni sawa, yeye ni mjomba, mimi namtambua, namba yake tuko nayo. Si heri tufike kwanza, tumpigie simu, tumwambie si tushatoka.
Simu yake hii.
Tunaweza mtumia fare, fare yake iko hapa.
Tutafika aje kwanza?
Si fair iko.
Si fare iko.
Tutafika aje kwanza ndio nini? Bravo. Fanya hivi. Msikue hivyo.
Dolo tuongee. Mbona unanyamaza?
Huyu ni mjomba.
Wewe ni wewe mzee kwa sisi.
Sasa tuende.
Hebu unajua
Yeye atatufuata baadaye.
Unajua sasa kuna kitu moja, ngoja.
Washa kamera. Washa kamera tuchukue mic.
Baadaye, atakuja baadaye.
Unajua kuna kitu moja.
Kamera ya nini?
Si atakuja baadaye.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Mafans pia hapa tusaidie. Kwanza usiwashe kamera kama hatujakubaliana.
Hebu tuache argument.
Wachana mambo na kamera kwanza.
Hii ni argument sababu huyu jamaa alikuwa hapa kutoka jana usiku, si ndio?
Ile kitu Dolo, Dolo.
Kidogo umeniambia niongee, nilikuwa nimenyamaza.
Nisikize point yangu. Nisikize point yangu.
Ongea.
Mimi naona tufanye hivi. Unaona? Tulikuja kama timu. Na vile tulikuwa tumekuja hivi, kuacha mwenzetu hapa kama alikuwa ameenda pale. Labda alitoka hivyo na akapatwa na kitu mbaya. Sisi tutoke hapa. No, kwanza
Hapana.
By the way, tangu jana atoke.
ngoja.
Nipe mic, nipe mic.
Unaona?
Tuanze sasa.
Unajua tangu jana
Tuambie watu.
Sasa nini tena ni maneno tunaongea.
Tunafaa tuambie watu watusaidie na
Hapana, unajua
Watusaidie na
ideas.
wewe ngoja, unajua wewe unasema
Sasa unasema
Mbona mnaniingililia?
twende. Unajua nyinyi mnasema twende.
Twende.
Fans,
Na huyu jamaa ngoja.
Si anajua tulikuwa tunaenda.
Huyu jamaa jana alitoka akaenda
Wewe
Wachana mambo na kamera wewe.
kufua shati.
usianze kama hatujakwambia.
Wachana mambo na kamera kwanza.
Mkubwa mpaka aseme
Nimehang tu kamera kwa shingo.
Fanya hivi. Wajua kuturecord kama nini hatukuja kupea permission is very very wrong.
nani?
usirekodi sahi.
So fanya hivi.
Nimehang.
Fanyeni hivi. Naona kuacha huyo jamaa.
Shika hizi ama hata nizishikilie basi.
Kuacha huyo jamaa huko. Kama tujajua ni nini imefanyika, it is very very very, very wrong. Unaona? Hatuwezi sema ati amejua tuko huku. Vile alitoka kuenda kufufua hiyo manguo, labda amepatikana na amepatwa na kitu mbaya.
Alafu hadi hapa tunasema
Imagine ingekuwa ni wewe tumekuacha hapo live.
Mimi hata swali yangu yenye nauliza ni nyamaza.
Si hivyo, tulikuwa live. Ongea, ongea mkubwa.
Haya, swali yangu yenye nauliza ni je. Haya, huyu jamaa alisema aje?
Si turekod.
Alisema anaenda.
Turekodi nini sasa?
Mafans wanakuanga na akili na huwa
ni acheni wana.
Kwani sisi hatuna akili?
wanatuambia ideas.
Ingekuwa ni wewe sasa.
Sisi wote tuko na akili.
Ingekuwa ni tunakuacha.
Sasa wewe unataka kutuambia sisi hatuna akili?
Sisi alijua tunaenda.
Ha?
Alijua tunaenda, si ndio? Mbona aache tukishangisha fare yake niko nayo. Mimi mkubwa nakwambia.
Wewe mwenyewe si alitoka hapo ukasikia vizuri anaenda kufua shati.
Sasa nauliza, kwani mto hapa kuna mto?
Hata angu aende kufua shati hajarudi.
Hapa area kuna mto unaweza kuwa
Wewe si ulienda kumtafuta usiku.
Si
ameenda kufua.
Sasa
ulienda kumtafuta usiku mzima?
Ulienda kumtafuta usiku.
Si tuongee mtu mmoja mmoja.
unaona?
Sasa mnaongea nini?
Ngoja kupiga kelele.
Hii wote sasa inakaa ni kaa porojo. Juu ampeani hata nafasi, huyu ongee, huyu ongee, mtu atoe maoni yake.
We, nitumie fare yangu niende.
Okay, we ndugu yetu, unaonelea namna gani? Tumwache ama?
Afadhali tukaekaa tujue nini limfanyikia juu sio vizuri.
Si ndio?
Ati unajua tukirudi
Sawa.
Acha kusupport.
huko sisi ndio wale watu wa, we are last to be seen with.
Sawa, tumgoje.
We were last to be.
Sawa, tumgoje tuchukue kiapo.
Nataka tuwe kitu moja. Charles.
Charles watakaje?
Nataka namna gani Charles?
Mimi nikiulizwa, unajua sometimes sikiza,
Tumgoje ama tuende?
Huyu jamaa tunafaa
ngoja, ngoja,
Wacha kuelezea.
kumshughulikia bana.
sikiza, sikiza niwaambie.
Tuseme point, tumgoje ama tuende?
Sasa mnanisikiza, mnaniuliza swali, si ndio? Sasa mnataka mniulize swali na mjibu.
Tumepea nafasi. Haya, sawa.
Sasa tujibu.
Sasa mngoja jibu yangu.
Chao umepewa nafasi, jibu.
Sawa? Na mnyamaza nijibu juu mnaniuliza swali. Sio argument hapa, tuko kwa argument, tunatafuta solution.
Unajua shida yako na kuanga. Sawa.
So mi mkiniuliza mi kwangu, huyu mzee hata mi naenda, mi nitumie fare yangu.
Sawa, wewe unasema tuende. Mimi pia nasema, mimi sikizeni, mimi nasema tuende lakini tumwachie fare.
Huyu anasema twende.
Tusimwache.
Unamwachia fare aje?
Sina mtumia, si kuna simu.
Sio kuna namba yake.
Wacha nikwambie kama
Weka fair huko.
Ngoja, hatujamaliza line.
Si jana tumeshinda kumpigia simu ako mteja.
Weka fair, weka fair, weka fair.
Ngoja, kijana.
Bravo.
Bravo.
Unajua shida
Ngoja.
Tumepigia simu alikuwa mteja.
Simwache Bravo naye ajibu swali.
Bana, alikuwa mteja.
Bravo.
Wewe unasema aje?
Ngoja, Bravo.
Usijiruke pia.
Enda najibu. Mimi naongea nikiwa mwisho.
Usijiruke. Tunaenda na laini. Si mambo na mkubwa, si tuongee.
Mimi naongea nikiwa mwisho. Bravo, unaona namna gani?
Wacha kwanza Dolo atuambie point yake. Tuende ama tutoke? Tuende ama tumgoje?
Hata sisi anapiga simu hapa, wacha nisikie ni nini.
Ni sawa.
Daudi.
Mzuri.
Tulikuwa hapa.
Namna gani?
Niko salama, tumekuwa hapa na nani vile alitoka hapa jana tukiwa live, huyu jamaa anaitwa Ibra.
Eh.
Nani Jomba.
Jomba.
Eh.
Jomba alitoka hapa tukiwa live akienda kufua manguo.
Eh.
So vile alitoka hivyo, si ngoje niongee.
Mimi naona acha tumtumie fare aende.
Hapana, si utulie.
Si tuende, si tuende.
Ngoje niongee, niongee na simu.
Ronnie anaongea na simu bro.
Sasa vile alitoka vile
Alienda wapi? Si alikuwa anajua tunatafuta fare.
Amen we.
takugonga young man. Sitaki hiyo ujinga yako wewe.
Usingoje wamalizane na wewe, nyamaza.
Wewe umesema tuende pia wewe, si ndio?
Daudi.
Eh.
So vile alitoka akienda kufua manguo, tumekuwa tukimngoja hapa toka asubuhi, tunamngoja tuende, simu yake ilikuwa inaingia, sasa sasa hii haingii.
Eh. Eh.
So hatujui tufanye aje, na mimi nilikuwa naona tusimwache, tujaribu kumngoja.
Mkubwa acha kwambie.
Siwache niongee young man.
Tuambie
Kuwa na heshima,
Kuwa na
tunamwachia fare.
kuwa na heshima.
heshima na wacha wa kwanza waongee.
Sikuwa na heshima.
Eh.
Mbona unaongea nikiongea?
Mbona akae hapa? Hii room tunalipa. Mkubwa, acha niongee pia na mkubwa.
Ngoja, wacha umpigie kwa simu yako.
Sawa mkubwa basi.
Usinifanye nikasirike.
Pole pole pole.
Sasa hatujamuona na hawa majamaa wanasema wanataka kurudi.
Eh.
Tulikuja huku kama team. Vile tulikuja kama team, in case mmoja wetu apate shida na tumwache hivyo, inamaanisha hatukuwa united, unaona?
Yes. Eh. Ni ukweli man.
Shida ya mmoja wetu hiyo ni yetu pia, unaona?
Eh.
So najaribu kuambia hapa, tujaribu kumuoja tujue hata labda alitoka hivyo na akapata shida mahali kwenye ameenda, unaona? Hawataki kusikia, ndio maana unasikia wanapiga kelele hapa, sijui wanafanya mara wanataka kuwasha kamera, mara wanataka kufanya nini, so sijui shida yao ni nini sasa.
Kwani kuna kademu maybe alipata huko ama ati inaweza kuwa maybe alipata kama mwanamke
Hatuja
Kuna kademu alikuwa na kenyewe, mimi niliona.
kaenda kwake.
Uliona wapi?
Niliona, kwani sikuona? Ama akuwe basi alikuwa anaongea na yeye basi hivyo tu.
Unajua shida hata ni venye ni hawezi tuambia alitoka.
Hebu ongea na Ndolo.
Hey.
Hey, young brother.
Yes bro.
Long time.
I'm good sir.
Kwanza nikupongeza.
Eh.
Kazi niliona mliendeleza vizuri kama vile ilikuwa inafaa.
Man, tulijaribu pale tuliweza.
Ingawaje nilisikia uliongea tukiwa live, nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa na usingizi na uchovu.
Eh.
Sasa hapa kumeenda hivi.
Okay.
Mimi na vijana timu yako yote
Eh.
tumejiandaa hapa kutoka.
Eh.
Lakini mimi juu nilikuwa nimelala live ikiendelea, kuna masaa ilifika nikalala.
Eh, okay.
Saa hii ndio wanaongea wanasema alitoka kusema sijui ameenda kufua manguo.
We.
Sasa hadi saa hii tumemgoja na sisi hata bag ziko kwa migongo.
Na simu inaingia?
Simu yako sasa.
Sasa simu yake wanasema ati ingii.
Haingii.
Sasa mabishano yenye iko hapa,
Eh.
kuna wenye wanasema aachwe na kuna wenye wanasema tusitoke hapa kama hajapatikana juu ni mwenzetu.
Eh. Sasa nani huyo anasema achwe?
Tulia, hatuko hapa kutengeneza vita kati ya mmoja wetu, manake kila mtu na maoni yake na inakubalika.
Eh. Eh.
Sasa hello senior, sasa ile shida iko hapa ni tulikuwa tunataka kutoka.
Yes. So ni Jomba ndio.
Sasa majadiliano yenye yako hapa saa hii ni wengine wasiende, waache wengine wakimtafuta, na sisi tulikuwa timu.
Eh. Eh. Wa.
Sasa pia wewe ningependa utusaidie kimawazo.
Sasa niwaulize swali la kwanza. Do you think huyu Jomba kuna maybe msichana alipatana naye huko? Maybe anaweza kuwa alienda kulala kwake.
Okay, right. Anything can happen, he's a man, si ndio?
Aha.
But let us not judge.
Na DCI hawezi track namba yake tuone kama
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naona tuende, but vile nimeona simu yake haingii, nikaona iko na challenge kidogo, maybe tunaweza fika kule alafu tupate maripoti zingine tena tupe na nini safari zingine za kurudi huku, unaona?
eh. Eh. Eh, ma stress.
So nikaona hata kama mimi nilikuwa naonelea tuende, lakini juu nimeumwa na hiyo kitu, manake ni mtu mzima alikuwa anafaa tuambie ako wapi, tunaweza at least tuende tumwangalie.
Eh.
Lakini ime take long, manake anafaa kuwa amerauka na amekuja.
Eh.
So hapo ndio imenitia wasiwasi, hivyo mimi nilikuwa naona tu.
Oh, muende home.
Unajua ni kwa nini?
Eh.
Hapa hizi nyumba ni pesa, si ndio?
Oh, hamuko kwa kina pastor?
Sasa
Tulipewa nyumba na mama na auntie ya Freddy na hizi nyumba ni za kulipisha.
ni za biashara, unaona?
Oh, mnalipa?
Sasa hatuwezi kaa hapa kumulilia, tukae hapa siku ingine na maji inatumika, stima na nini na kila kitu, na tunahitaji kula na kuna mambo yamebaki huko nyuma ya watu wote.
Eh.
Na pia manyumba zao zimebaki zikiwa padlock na tunaingia live tunaonekana tuko mbali Migori. So that is tunaweza ita insecure manake sasa unaona kila mtu anajua tuko mbali, so mpaka magaidi hizo nyumba wanaweza vamia tukiwa mbali.
Wallahi na pastor ako na stress eh.
Na pastor ako na stress. So vile nilikuwa naonelea, mimi nilikuwa naona tuende, lakini vile sasa simu yake haingii nikaona sasa nitulie ndio tuweze ku make decision. Hiyo ndio ile argument iko hapa, tukiambiana usiende, baki, kitu kama hiyo. Hebu ongea na Elvis kidogo.
Hamwezi enda man.
Mkubwa.
Mwache huko eh?
Mkubwa.
Yes.
Mimi nataka unielewe.
Nakuelewa kabisa.
Unajua fans walitupea fare.
Lakini usiseme mrudi.
Siwezi sema hivyo, hata saa hii nimeanza ni sawa, lakini bado mjomba, mbona tufanyie hivi? Unajua alikuwa ameanza kuongea mambo tukiwa live, acha nikwambie ukweli. Akaanza kusema sijui Charles, ng'ombe za Charles sijui nini, unaona? Mimi nikamwambia tulia, hii mambo inafaa uambie mkubwa. Unaona, mimi nikamwambia tu kwa uzuri. Hata tulipokuwa tunalala alikuja kwa room yenye mimi nilitoka nikaenda juu. Frederick aliniambia wewe hufai kulala hapa na hizi machines. Unaweza magaidi wanaweza tuvamia. So kuna mahali mimi nililala na kazini yake. Jomba akanifuata anakuja kuniuliza mambo ya ng'ombe iko aje. Unajua sasa mkubwa unafaa utuambie. Juu mimi sielewi venye kunaenda. Tuko confused as a team.
Wewe tuende bana.
Ana
Hakuna, hatuwezi enda hivyo.
Credo ya Credo, rudisha simu yake.
Sasa niulize, tukiwa hapa tunamsaidia aje?
Niseme hivi.
Fanya hivi, fanya hivi.
Washa kamera.
Toke tuende.
Fanya hivi, fanya hivi.
Washa na washa kamera bro.
Mwenyewe naweza jaribu.
Acha fans watusaidie pia.
Ngoja.
Unajua kuna nyama
Sio mambo na fans, sio mambo na fans saa hii. Hii ni ile kitu, sio kila kitu tunapelekea fans.
Fans ndio
Sisi ni watu wazima, tunaweza angalia hii kitu na tuone vile tunafanya, unaona?
Sichukue mic.
Senior bado anapiga.
Sikwambii.
Umewasha kamera?
My brother.
Nimeanza.
Jamaa twendeni.
Yes.
Unanisikia?
Hey.
Mister.
Yes.
Najua hata mmeanza kunipea stress. Sasa hiyo ni gani?
Hivyo ndo acha niongee naye tafadhali. Mkubwa. Hivyo ndo alisema mimi nakupea siri huku hujawasha kamera wasikuwa wanasikia.
Si umesema niwashe.
Umesema iwashwe.
Zima hiyo.
Zima kwanza. Mkubwa nilikuwa nakwambia aje? Jomba kuna mambo aliongea. Jana live alikuwa anakaa anaanza kuniambia sijui mambo ya Charles ng'ombe, sijui mta regret, sijui mtaona mengine. Mkubwa mimi hata nashangaa. Ndio maana heri mabaya tupate tukiwa huko Nairobi. Unaona tukiwa nyumbani. Saa hii tuko ugenini mkubwa. Tuko mahali hata ukisema ni kukula chakula saa hii hapa wanaume wanakula 350. Bravo peke yake amekula 850.
Najua Bravo anakula.
Mimi sijakula, wacha kudanganyana, sijakula.
Ongea ukweli.
Mimi sijakula.
Tulikuwa na wewe.
Mimi sijakula.
Sawa.
Haya,
Acha kudanganyana na jina langu hapo.
Umekula hiyo. Wewe ndio kuna fare yetu. Kama umetumia fare yake.
Fare gani?
Mwombe si ndio?
Kwani kukula ni mbaya?
Unasikia nimesema?
Amekula. Niko sure.
Alikula.
Kwani
Tycoon tulikuwa na wewe.
Alikula 870 plus
870 hata si 850, amekula 870.
Na mbona sisi tukikwambia utupe pesa ya chakula huwezi tupe?
Yeye alikuja hapa kilia, uliza huyu jamaa venye alimpata kwa room.
Alikuwa mbaya.
Mkubwa.
Unaongea story ya usiku sure.
Tunajaribu ni usiku.
Si ni jana, si bora ulikula.
Tunajaribu kusema hapo tuko pabaya mkubwa. Tafadhali tusaidie. Wewe hii vita ni yako mkubwa. Tunahitaji tuambie tufanye nini, turudi ama tumgoje. Kama si hivyo mkubwa, mimi tunaomba ufike utusaidie.
Atakuja kusaidia nini?
Atasaidia, huyu ni mfalme Daudi.
Anakuja kusaidia.
Mungu mwenyewe anasemaga vita.
Fanya hivi, hebu Daudi.
Anakuja kufanya nini?
Daudi.
Niko na makarao hapa.
Fanya, wacha nifanye kazi yangu. Nitakwambia vile itakuwa.
Nitumie fare.
Nitashukuru man.
Na kutumia sawa.
Sawa.
Unataka kwenda?
Sawa.
Kwanza tuone kama Mungu atatenda man, kwa sababu lazima atapatikana. Maybe hata ameenda tu out hivi.
Huyo jamaa imagine ameenda starehe la.
Lakini unajua, Unaona Acha niwaambie kitu moja.
Fanyeni hivi. Ni sawa, ni sawa.
Unaona venye tuko hapa. Juu sasa tumeanza argument na hiyo argument sioni. Unaona venye Hebu nyamaza kwanza.
Mimi hata niombe.
Unaona venye tuko hapa. Kama unajua unatoka, tafadhali inform.
Unaona?
That is accountability.
Unaona? Afadhali tuambie nimefika mahali fulani.
Unajua shida ni alitoka, unajua shida alitoka kwenda kufua shati.
Nimefika mahali fulani.
Na ilikuwa tu like kila mtu aliona, si kila mtu aliona.
Hata mimi nataka kuuliza, kwani hapa kuna mto?
Sasa kuulizaje wewe kwani wewe?
Mto iko.
Eh? Kwani alikuwa anaenda kufulia shati huko kwa mto? Na maji si uliniambia
Ai, sasa
Hatuwezi
hapa nje kuna maji.
unajua hatuwezi anza kusema hivyo, huwezi anza kusema hivyo.
jua. Hatuwezi jua, but in case kitu imefanyika, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Huwezi anza kusema hivyo.
Fanyeni hivi, na ndio maana niko hapa. Ile kitu tufanye. Nataka ku track hiyo namba yake. Nijue namba yake anaweza patikana wapi, unaona? Before tupige kelele hivyo, tunafaa tutafute suluhisho kwanza before tuanze kusema hii na hii na hii na hii, unaona? Ndio tujue. Lakini kumwacha huku, my friend, bila kujua mahali yako is not a good idea.
Ngoja. Acha tu Swali rahisi, swali rahisi.
Sio mzuri. Ingekuwa wewe tumekuacha hivyo.
Ngoja, ngoja, tuna track tuanze kumtafuta. Tazura na inja.
Sasa
Mimi nazurura na njaa.
Unajua kuna mambo zingine.
unajua
Bravo. Hii ni fair.
Njaa ya siku moja hii haiwezi kuwa mtu.
Hii ni fair.
Basi kama ni hivyo Elvis, mimi kata kitu ni kule.
Haiwezi kuwa mtu.
sasa si only few hours.
Ukikata hiyo fare mimi ni kule ni sawa.
Fair siwezi kata.
Ah, lakini
Labda nitumie mkubwa.
Mpea kule.
wacheni tufanye hivi. Ah, mpeo.
Sawa.
Mpeo.
Wataka pesa ngapi kule?
Hapana.
Sikia.
Acha.
Sasa si ni
Bravo.
Tufanye hivi.
kumtafuta, wacha basi tumtafute.
Ngoja, bravo. Weka bag chini ndio tuweze tukue kichwa moja. Weka tu tafadhali. Kijana weka tu bag chini. Kijana weka bag chini. Tafadhali. Toa bag kwa mgongo.
Unajua kuomba fair venye
Sasa
Kwanza tukue kitu moja tu.
ilitugharimu.
Tukue kitu moja.
Tulikaa hapa tunaambia watu please.
Nilikuwa stress kwa.
baki huyu mzae
Cooperate tu. Tafadhali cooperate.
Sasa the moment
Huyu mwenyewe fare yake haijatosha.
Najua,
mzae alitoka
ni sawa,
ngoja.
Haijatosha fare yake.
kuna watu wawili hawajapata fare, si ndio? The moment wewe umepata, umesema umepata fare, umeacha mwenzako akiwa kwa shida hapa, wewe
Tafadhali mkubwa.
We, fanyeni hivi ndio tukue kitu moja.
wakati unaenda huko utakuwa unasikia aje?
Hivi weka pale zote.
Nani amesema ako kwa shida?
Ha?
Nani amesema ako kwa shida?
Hatujui mahali yako.
We.
Huyu jamaa labda ako starehe.
Na vile huko ni mbali na
Hebu hizi bagi ziwekwe hapa zote kwanza.
Hata kama ni starehe lazima wacha tukitoka, tutoke tukijua huyu mtu ako starehe, tufanye nini?
Watu wakuwe kitu moja. Hizi bagi ziwekwe hapa kwanza, watu wakuwe kitu moja.
Tuende.
tujue, yani tuache tulimuona hivi.
Jomba alisema,
Tumemuona akiwa nini?
Tulimuona hivi, tumwache hapo.
Yes.
Watu wakuwe kitu moja.
Jomba kuna kitu aliambia
Kuliko
Ulimuona wapi?
huyu.
Wewe ulimuona wapi?
Alisema aje? Alisema aje amekawia sana. Si ulisikia akisema? Akasema nimekawia sana.
ati amekawia sana.
Huwezi
Eh,
Amekawia nini?
mjaji na hiyo.
Ni kukawia nini unasema?
Huyu ni mwanaume hata kama amekawia nini. Huyu ni mwanaume akiongea hivyo
Unasema sio kukawia.
Alisema amekawia sana hakukuwa na mtu.
ako na nini ya kuongea?
Mimi heri niongee ukweli. Mbona nidanganye? Bravo alikuwa. Akasema nimekawia sana. Huwezi jua kama alienda starehe zake.
Kukawia nini?
Kufanya nini?
Kukawia nini?
Wewe ni mwanaume mkubwa.
No, niambie amekawia nini? Si mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume unaniongelesha.
Ako na kawi gani?
Hebu kidogo.
Nikuulize.
Mimi hapa lazima sasa tusikizane.
Wataka kusema uelewi?
Ha?
Uelewi vile anasema? Ama uelewi vile anasema?
Si uniambie amekawia nini? Sielewi.
Ongea tu, unaelewa?
Mimi naelewa nini kukawia ni nini?
Nini?
Si ufafanue.
Si utuambie kukawia nini?
Sasa unatupea methali za nini?
Wewe unaelewa na
Sielewi.
Hatuelewi, tuambie amekawia nini?
Hatuelewi kukawia amekawia nini?
hiyo point sitaongea, lakini wewe jua ukiwa na
Hapa hakuna mtoto.
Amekawia.
huyu hakuna mtoto
Unaweza
Unasema alikuwa na msichana.
alisema amekawia.
Kama ni kusema alikawia, amekawia pia.
kukawia ni kama kukawia iko na maana tofauti.
Ni sawa, Mr. Dola ameelewa, mtu mwenye amenielewa sawa. Mimi alituambia, unaona, akatuambia nimekawia sana. Unaona?
Okay, huyu ni mzee. Anaweza ongea neno moja ambayo inamaanisha mambo mingi. Anaweza kuwa anamaanisha tu, unajua nyinyi si watoto. Kukawia maybe amekaa sana bila kuonana kimwili.
Ama alienda kukula miwa kwa shamba za wenyewe.
Wachanani na ile ni mwanaume ni mwanamzee, lakini for now either amekawia ama hajakawia.
Ama alikuwa amekawia miwa.
We have to know where he is.
Yes.
Hatuwezi mwacha.
Yes.
Ayo basi mimi kwanza naomba nikule first.
That's the point.
Nipate nguvu ya kuzurura. If that is it.
Nani amekula?
Mkubwa, sina appetite, tunasema ukule.
Ah, nani amekula? Wewe unasema mambo, nani amekula?
Na sasa
Usiweke chakula mbele, angalia maisha ya mtu
Huyu jamaa kitambi imeisha.
sio chakula mbele, si basi tunaenda kumtafuta, unaenda kumtafuta ukiwa na njaa.
mwingine. Wacha my friend, kuna watu wamekaa hata siku sijui wiki moja hawajakula.
But okay, ile kitu ningependa niseme, officer, ile kitu ningetoka tuseme ndio hii kitu at least ilete suluhisho.
Tuende tufanye ile kenye tunafanya ndio tu ni yes. Eh.
Hebu kwanza tutoe mambo mingi ya kukawia, kuonana kimwili ama huyu kukula 850. Unajua he's young and still growing. Wewe kula tu, hiyo ina shida hata kule ngiri.
Fair.
Right now, wacha tutafute njia ya mtu kupatikana.
Hata hakuna unajua, acha nikwambie. Unajua mwili.
Hiyo ndio ile kitu imetuleta wapi?
Mtu akilia kama ako njaa.
Mimi ndio ndaanza kupigwa vita
Si ndio?
Kama ako
nikiambiwa
Upigwe vita nani?
njaa, sikize.
fair. Hii pesa mimi nitakuwekea mkubwa.
Upigwe vita na nani?
Nani anakupiga vita? Kama ako njaa sasa
Ama niwekee kila mtu fare yake. Ndio mtu akikula, mimi ni struggle before nipate mtu mwenye alinilipia.
Uweke kila mtu fare yake. Kuna watu wawili hawakupata fare, utawawekea nini?
Mimi nitamwekea yangu.
Ndio maana nakwambia Sasa wewe uende mguu, wacha nini?
We, wacha tukue kichwa moja.
Wacha hiyo maneno.
Wacha tukue kichwa moja. Sikia.
Ni yeye amekupigia.
Wacha tukue kichwa moja, mtu mmoja aongee tupate solution. Juu tutashinda hapa, unajua ni time bado tuna waste.
Hebu nisaidie namba yake.
Tupate solution, mtu mmoja tu aongee.
Okay, mmeamua aje? Mmeamua aje?
Nisaidie namba ya Jomba.
Okay,
Tunafuata Jomba ama tufuate Jomba?
Ndio hii.
Elvis, nimesikia ukiongea mambo ya fair, si ndio?
Nipe namba ya Jomba.
Elvis, Elvis.
Oni.
Naongea naye kijana. Nimesikia ukiongea mambo ya fair, si ndio?
Yes, daddy.
Unajua sasa hapa lazima
Umewasha kamera ama?
haina shida ile imewashwa ama kama haijawashwa. Ni sawa tu.
Nawasha sasa.
Sasa ile kitu iko,
Washa.
tusiweke pesa.
Ambia fans tunafanya nini kwanza.
Oh, fans. Unajua kamera mazee wakati mwingine inakupatanga off guard. Okay.
Usiongee na ubaya wa
Okay, hatuna ubaya na hatuna makelele. Ni majadiliano tukaa tunaongea kwa sauti sana madale. Wengine watu wame catch feelings because one of us is not here na hatujaweza kujua kwa wapi tangu jana tukiwa live. So what we are trying to do, tunajaribu kusikizana, lakini wengine ni kama wanataka kwenda wamechoka na wengine wanataka kubaki. So tafadhali, hakuna vita.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.